Jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba ubuheri wa afya. Karibu sana kwenye makala Elewa Sheria yanayokujia kila siku ya Jumanne tukiangazia masuala ya sheria. Na mwalimu wetu kidogo alishikika kule mahakamani, lakini amejiunga nasi kutoka Pwani tuweze kujadili kipindi cha leo. Hali iko vipi Pwani mwalimu? Naona umehamia huko kabisa, hutaki mambo ya Nairobi.
Mimi nilihama baada ya kesi ya Ezekiel kuanza, nimekaa hapa wiki la pili sasa, sijaja Nairobi. Nilijua leo naenda kutoa mafunzo kutoka ofisi kuu, ofisi kubwa zaidi ya vyombo vya habari vyote katika pwani, KTN News pale Mombasa. Lakini mahakama tumemaliza sasa hivi. Mimi nikasema kwamba nijifanye nidanganye, niseme simu imepotea usinipate, lakini mawakili nionao hapo watatu wamenibeba kitita mpaka hoteli maarufu ya Lotus katika jiji, katikati ya jiji la Mombasa, na hawa ni mahoteli safi sana. Wakaniambia, mwalimu, wewe ni unakuja kufanya Elewa Sheria, basi Lotus tutakupa mahali pa kuketi bure na tutakupa chai. Kumbuka Zubeda, tulisema kwamba kipindi hiki lazima tutafute njia za kukichukua nje. Mawakili wakasema kwamba tutakupa wakili aliyehitimu ambaye nitawajulisha, wakili ambaye anafanya pupillage karibu anamaliza, na mwanafunzi anayesoma sheria. Kwa hivyo leo tutaangazia masuala ya participation, sababu nilipoambia mawakili tunafanya participation, niliulizwa wewe unafanya participation na unaenda peke yako, lazima pia mawakili wa pwani waweze kuwa participation. Kwa hivyo niko gangari, twende kazi.
Haya, nafurahi kukuona mwalimu. Kidogo muda umesonga, karibu nusu saa baada ya thenashara, lakini tutatumia muda uliosalia kuweza kuwaelimisha wanafunzi wetu kuhusiana na maamuzi ya umma, kuhusishwa kwa umma katika maamuzi, public participation, kwa mujibu wa kipengee cha 10 cha katiba. Haswa sheria au katiba inasemaje kuhusu kuhusishwa kwa umma?
Uwezeshaji wa watu kwa umma, vile nilivyosema, wacha nijulishe wakili Osoro Duncan, sema neno moja.
Habari watazamaji na wafuasi wa KTN News, karibu na tumsikize mwalimu.
Asante mwanafunzi huyu, lakini hajalipa karo, tutamtoa darasani. Wacha tu kidosho chenyewe bana, sura ya pwani ndio hiyo, Wakenya waangalie, wacha aseme sauti yake.
Habari ya jioni, kwa majina naitwa Gloria Kadzo na niko hapa pamoja na mwanasheria Danstan Omari.
Ule mwanafunzi machachari yuko hapa na yeye kutoka hapa.
Habari ya jioni, naitwa Kiriago Machoka. Tumsikize mwalimu, najua ataweza kunena mengi ambayo tutaweza kusoma sisi wote. Asante.
Asante. Tukiendelea kwenye swala ambalo kidogo, samahani, twende haraka leo, muda ni mchache. Swala la participation. Katiba iliyokuwepo zamani ilikuwa inapea nguvu za serikali, vyombo vya serikali nguvu za kujiamulia chochote bila sauti ya Mkenya. Katiba ya ile tuko nayo, kipengele cha 10, Wakenya wakasema kwamba ni lazima sauti ya Mkenya isikizwe kwa jambo lolote lile linalohusu public. Public ni watu wengi, watu wengi zaidi. Katika katiba inasema kwamba jambo linalohusu watu 10 na zaidi ambalo serikali itataka kufanya ama kampuni za nje, private company zinataka kufanya, lazima uulize ile swali. Kwa mfano, leo tumeona bill inaenda bungeni kuhusiana na ushuru, na ile bill lazima, kwa sababu ya ile public participation, iletwe kwa wananchi. Miswada yote inayoenda bunge lazima iletwe kule kwenye public participation. Sheria zozote zinazotungwa sasa katika makaunti, sheria zote zinazotungwa katika county assemblies, sheria zote zinazotungwa bunge na sheria zote zinazotungwa kwenye maofisi, mfano private sector, lazima wale ambao zile sheria zita affect, ile mikakati ita affect, lazima waweze kuuliza. Kwa mfano, wewe wataka kujenga nyumba na mshaona nyumba zinajengwa ghorofa zaidi ya 200 ama ghorofa 50.
Katika kipengele cha sheria cha NEMA, lazima wale wanaoishi pale karibu na mjengo wataulizwa. Barabara yoyote inayojengwa, iwe ni ya maram, iwe ni ya lami, lazima pale barabara ile itakapopitia wenyeji wataulizwa na watatoa memoranda. Ikiwa ni hospitali inajengwa, lazima watu wafanye pale. Ikiwa ni hawa mawakili, ile Law Society of Kenya inataka kubadilisha na kusema kwamba mawakili warembo kama hawa hawaruhusiwi tena kufanya kazi ya uwakili, lazima participation ya wale watu wawe pale. Kwa hivyo jukumu sasa kubwa lazima ujumuishe ule ambaye ile decision ita affect, na iwapo kipengele hicho hakuna mahali ambapo vile Justice Odunga alivyosema katika uamuzi wake, iwapo serikali itajifanya ngiri ati haisikii iende mbele na kupitisha mambo, basi ile itatupwa nje. Kumbuka kesi ya BBI ilianguka kwa sababu hakukuwa na public participation. IEBC baada ya wale ambao watapewa nafasi za kuja kuwa commissioners, boundaries zinaendelea kukatwa, wadi mpya zitakatwa, constituencies zitaongezwa, makaunti ziongezwe ama ipunguzwe. Lazima Wakenya wataulizwa. Kwa hivyo public participation ni kitu ambacho sasa ni lazima, ni lazima Zubeda, na nimeelezea kwamba ni katiba inayosema pale, na kisha kuna sheria ambayo inaitwa Public Participation Act ambayo tumeipitia na tutaiangazia kwamba lazima ile public participation iwe ni lazima.
Aya, na mwanafunzi mwingine anajiunga nasi Paul Nabiswa. Alikuwa wakati mmoja mkuu wa kitengo hapa, anasema anafuatilia kipindi kwa umakinifu mkubwa sana. Unajua kidogo alikuwa ameingia katika siasa. Lakini namuona upande wa pili ni mtazamaji leo anafuatilia kipindi. Haswa mchakato huu wa kuwahusisha umma unastahili kuanzia wapi? Kuanzia wakati mswada unaundwa au baada ya mswada kuwasilishwa, kwa mfano vile bungeni, au mabadiliko kuanzia wakati ambapo yanaanza kuandaliwa au baada ya kuwa na mswada au kuwa na yale mabadiliko yako kwenye labda yameorodheshwa ndio umma unahusishwa, au mchakato mzima huanzia wapi?
Paul Nabiswa, karibu kwenye vyombo vya habari. Tulikuwa tumekupoteza sana, siasa umeijaribu, sasa rudi kazi, chapa kazi. Unaona sisi tunachapa kazi, lakini tutaongea kwa simu. Unajua mwanasiasa lazima utanunulia chai. Paul Nabiswa. Mchakato ule unaanzia kuanzia conception ya idea. Ule mbunge ama yule MCA ameteuliwa na watu, ni mwakilishi wa watu, ana mandate ya kwenda bunge na kuanzisha bill. Ile public participation ilikuwa wakati wa Kenya walipiga kura, hapo ndio the first public participation. Viongozi wa Afrika Bunge wametengeneza mswada,
Naam, kidogo na
kisha ule mswada unatoka pale, unatoka nje ya bunge, unaingia kwenye ile inaitwa kamati. Ile kamati, committee stages, wale ambao ni stakeholders watakuja kwenye ile kamati. Ile ni participation. Komiti ya bunge ni kusikiza mambo kutoka nje ya wabunge. Itoke pale ule mswada, kisha uchukuliwe kwa umma. Katika umma, gazeti lazima bunge iweze kutangaza kwenye gazeti eti kwamba siku fulani katika eneo la Pwani, mawakili na Wakenya kujeni, tutakuwa na mswada wa public participation. Ile notice itaelezea ni wapi, ni lini na ni sababu gani wanafanya ile public participation. Wakenya wanakuja pale, wanasikiza. Kama unaweza sikizwa na maoni yako yakasikizwa orally, kama vile watu wanavyozungumza hadharani. Pili, yale maoni yanaweza tolewa kwa memoranda. Vikundi tofauti tofauti kama Law Society of Kenya vinaandika memoranda, vinaweka pale. President Hajawaambia, najua hataki kusema. Mwanafunzi ambaye ananiuliza maswali sasa ndio rais, President Zubeda Koome. Basi wale anaowakilisha wahariri wale watakaa na kuandika memoranda, watume pale. Viongozi vikundi tofauti tofauti, kama ni mambo ya kisiasa political parties wataweka pale, kama ni mambo ya kidini viongozi wa kidini wataandika memoranda. Ile lazima ikuwe captured kwa kitu kinachoitwa Hansard. Record iwekwe pale, maoni ya kila watu. Yale maoni yatarudishwa bunge na yataweza kuhifadhiwa wakati ambapo kutakuwa mzozo, ile sheria ikipitishwa, watu watarudi na kuangalia ule watu walisema nini. Ndio maana inaitwa the spirit of the law. Ni nini Wakenya walisema, nini hasa ilikuwa maoni yao. Kwa hivyo ni process ambayo inaendelea. Kwa mfano hapa nilipo katika hoteli maarufu ya Lotus, inataka kujenga hoteli nyingine juu ile mkahawa wako nao, wataka kujenga Lotus ya floors 50. Lazima neighbors wote wako hapa wataweza kuhusishwa kutoka conception waweze kukubaliana. Je, vile nimesema kwamba niko katika hoteli maarufu ya Lotus, ikiwa Wakenya walio hapa hawataki, basi kama maamuzi yao hayatasikizwa na Lotus imepitishwa, Wakenya wana uhuru wa kuingia kotini na kuchallenge ile decision ya kwamba maoni yetu sisi tuliyopeana hayakusikizwa ama hayakuzingatiwa. Kwa hiyo Mkenya usije ukasema kwamba mwalimu hajakufunza kwamba ikiwa maoni yako yamekataliwa, hapo ndio mwisho. Alafu kuna wale ambao wanasema kwamba mimi naenda pale kuzungumza juu ya nini? Zubeda, wengi wa Wakenya hawatoi maoni yao, lakini wao ni wajanja kwenye Facebook, ni wajanja kwenye makeyboard za kuandika, hawaendi pale. Alafu kisha wasema kwamba uamuzi ule ulipitishwa, mimi sikuulizwa. Kwa hivyo kutoka leo swala lolote la public participation litatangazwa katika maofisi ya machifu, litatangazwa kwenye ofisi za wale ambao ni assistant chief, litawekwa kwenye magazeti, linawekwa kwenye KTN News television maarufu, na basi utaangalia pale. Kwa hivyo ni jukumu lako kwenda pale na kutoa maoni yako.
Alafu kisha huwa kuna muda fulani ambao Wakenya wanatengewa kutoa maoni yao, na ni vigezo gani huzingatiwa katika kuamua kwamba maoni haya yatajumuishwa au hayatajumuishwa? Kuna idadi au kiwango fulani cha maamuzi au vigezo gani huzingatiwa wakati wa kuamua endapo yale maoni ya mwananchi yatazingatiwa? Maoni ya mtu mmoja kwa mfano yanatosha kubadilisha mchakato mzima, au ni lazima kiwe ni kikundi, au inakuwa vipi?
Kwa mfano, rais ameteua tume ya majaji ya Judicial Commission kuinvestigate mambo ya Shakahola na mambo kadhalika. Wale watakaa pale wamekuwa gazetted, kazi yao ni kusikia maoni, kusikia maoni, kisha wakaenda wakaangalia yale maoni ya Mchelule ya kuwatimua wale makomishna iliweza kufanya.
Naona sauti ya mwalimu kidogo inapotea. Naam?
Mchelule wameketi pale wanasikiza, kisha wakaenda wakaangalia sheria, kisha wakaenda wakaangalia maoni ya watu, kisha wakapeana recommendation. Kwa hivyo wenye kuamua ni wale ambao watakuwa wanasikiza yale mambo. Ikiwa hautakuwa, basi mambo yako hayatasikizwa. Uamuzi ule wao sio mwisho. Kumbuka, kama ni bunge, ile kamati ya bunge ya kuzunguka kusikiza itarudisha recommendation katika full parliament. Wabunge 349 watasikiza na kupiga kura. Uamuzi uko kwenye final plenary, pale ndipo ile mandate inapopitishwa, kisha rais anachukuliwa anaweka kidole, ama inapitishwa na county assembly, kisha Governor anapewa, anaweka kidole. Kama haujatosheka ile, bado una uhuru wa kwenda kotini na kuweza kupinga uamuzi ule ama ile sheria iliyopewa. Jukumu letu kama Wakenya na jukumu
Na kidogo naona sauti ya mwalimu inapotea. Leo anatuelimisha kuhusu kipengee cha 10 cha katiba ambacho kinahusu wewe kuhusishwa katika baadhi ya maamuzi ambayo yanatolewa na serikali. Ametueleza kuhusu baadhi ya maamuzi ambayo unastahili kuhusishwa kwayo. Kwa mfano, mjadala ambao unaendelea sasa hivi kuhusu mswada wa kifedha. Je, usipohusishwa unachukua hatua gani? Ametueleza una uwezo, unaweza kwenda mahakamani endapo maoni yako hayajajumuishwa. Mwalimu, kidogo nilikupoteza pale, sauti ilipotea.
Lishapatikana.
Naam.
Wanipata mwanafunzi?
Naam, nakupata sasa, endelea.
Kwa hivyo nilichokuwa nikisema ni kwamba jukumu lako halikamiliki kwa kupeana maamuzi yako ama recommendation zako. Pale itatoka iende bunge, bunge full parliament 348 ipitie 349 members, kisha iende kwa Senate kama ni swala la county ipitishwe iende kwa rais, rais aweke kidole. Bado una nguvu za kuenda katika mahakama ya High Court na kuchallenge ile kidole cha Rais William Ruto ya kusema kwamba ile ni sheria. Basi ile mahakama
Naam, tutakuwa tukirudi kwa mwalimu. Unajua sasa hivi ni karne ya mitandao. Na mitandao huwa na changamoto zake. Lakini mwalimu anajumuika nasi akiwa katika kaunti ya Mombasa sasa hivi. Kidogo alichelewa mahakamani, ndio sababu tukawasiliana naye kwenye mtandao, kwa kutumia mtandao, akituelimisha kuhusu umuhimu wako wewe kuhusishwa kwenye baadhi ya maamuzi yanayotolewa na serikali au maamuzi yoyote ambayo yanakuathiri kwa njia moja au nyingine, akisema ni haki yako kikatiba kwa mujibu wa kipengee cha 10 cha katiba kwamba ni sharti kwamba uhusishwe katika baadhi ya maamuzi. Na wakati ambapo mijadala kama hii ya kupokea maoni, majuzi tuliona kwamba kuna mchakato ulikuwa ukiendelea wa kupokea maoni kuhusu ushuru wa kawi. Kulikuwa na maamuzi mengine ambayo yalikuwa yakikusanywa kuhusiana na ngazi ya chini ya elimu inaitwaje, junior secondary, na Wakenya wengi walijitokeza. Sasa hivi kuna mchakato ambao unatarajiwa kuanza karibuni kuhusiana na mswada wa kifedha. Ni muhimu tuwe tunajitokeza na kutoa maoni yetu, badala tu ya kulalamika, tunatoa maoni yetu na kuhakikisha kwamba yanazingatiwa. Na kwa sababu ya muda naona kidogo tutamalizia hapo, lakini mwalimu yuko sasa? Naam, mwalimu, kwa kauli zako za kumalizia malizia, kwa sababu naona huu mtandao kidogo unatupiga chenga. Endeleza kile ambacho ulikuwa kikisema, na ukisema kwamba mtu ana hiari ya kwenda mahakamani endapo maoni yake hayajahusishwa, ni mahakama gani?
elezea, wanipata sasa?
Naam.
Wanipata mwanafunzi?
Naam, nakupata mwalimu.
Wanipata?
Naam, endelea, nakupata.
Zaitwa ngoma za mitambo hizi.
Naam, endelea mwalimu.
Wanipata?
Naam, nakupata vizuri, endelea.
Wanipata?
Naam. Kidogo ni kana kwamba mitandao kidogo imetupatia tatizo leo. Lakini ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne, Elewa Sheria, tukijielimisha kuhusu masuala mbalimbali ya sheria. Natumai kwamba umepata umuhimu wako wewe kujitokeza kushiriki katika mijadala mbalimbali kuhusu mambo yanayokuathiri wewe, yanayokutatiza wewe katika jamii. Mungu akijalia tutaungana katika kipindi kijacho. Mwalimu amekuwa kidogo kule pwani akifuatilia kesi, na atakaporudi bado tutaendelea na darasa letu, lakini akiwa bado Kule pwani tutakuwa tukiendelea na darasa letu. Nasema asante sana kwa kutuazima macho na masikio. Tuwie radhi kwa hitilafu hiyo ya mitambo ambayo itatufanya tukatize kidogo dakika 6 hivi kabla ya muda wetu kukamilika. Namwona Alimanzu anajiandaandaa upande wa pili na taarifa za KTN leo. Atakuwa akikujia takriban mwendo wa saa 1 hivi, akupashe na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari, ikiwemo taarifa kuhusu kufukuliwa kwa makaburi zaidi kule Shakahola. Atakuwa akikuletea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 na kusihi uendelee kuwa nasi. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa heri.